Swala la kulinda vyanzo vya maji, binadamu ndiye aliyeingilia, sio maji ndiyo yamemwingilia. Tunaelewana jamani? Najua vitu hivi vingine tusije tukajichanganya, kwa sababu hapo ninaona ni rahisi sana kurahisisha na kusema sasa tunataka fidia. Fidia kihalali, unapata fidia baada ya kuthaminiwa eneo ambalo lilikuwa lako binafsi, sio eneo ambalo linapaswa litumike na matumizi ya umma. Chanzo cha maji ni chanzo cha maji cha umma wote. Tusiwaze, na hili sitaki hata kuliwaza, wananchi waanze kulifikiria. Tusiwaze kwa kurejesha maeneo ambayo yanapaswa yawe na uoto wa asili, kulinda vyanzo vyetu vya maji, eti tunahitaji tulipwe fidia. Hili ni makosa, kwa sababu huyu anayekulipa fidia kwa ajili ya kulinda chanzo chako cha maji chako mwenyewe, hela ya walipa kodi hiyo, ili kulindie wewe chanzo chako cha maji. Unaona kwamba kuna uhalali hapo? Hapo umenielewa mwenyekiti?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Nataka twende vizuri sana ndugu zangu. Mkuu wa mkoa mimi nitaondoka, atakuja mkuu wa mkoa mwingine. Sheria iko pale pale. Mfaidika ni wewe mwananchi uliyeko pale, sio mimi.
Sawa.
Lakini vizazi vyako unaviachaje? Kihidrolojia hata haihitaji elimu kubwa. Mtu amelima mpaka kafika kwenye ukingo wa mto, halafu anakuja kudai kwamba na mimi hapa nimeathirika. Huyo wala hatakuwa compensated, hatapata ardhi ya ziada. Na ninasema ardhi ya ziada kulingana na uwezo wa kijiji. Ulifata chanzo cha maji, usidai haki ambayo haikustahili.